Sasa huyu ni mfupa katika mfupa
Huyu ni mfupa katika mfupa na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa maana ametolewa katika mwanaume.
na nyama katika nafsi yake, ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Ehe, atamwacha baba yake na mama yake na baba yake,
naye ataambatana na mkewe,
naye atakuwa nani?
ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwenye. Kwa hiyo ile ni chanzo kizuri. Kwa hiyo sikiliza, ni automatically. Kuna muda ukifika mtu anatamani naye aende kwake, awaache wazazi. Yaani hiyo ni automatically. Kuna muda ukifika mtu atamani tena kukaa kwa wazazi, na yeye anatamani tena awe kwake, anatamani maana yake aolewe. Sasa huo muda ndio huo muda sasa mtu anasema akiona mpaka amechelewa anasema da, mimi nataka tu yoyote. Ataanza kwanza kuwa anachagua, ikishafika anasema yoyote tu sasa. Kwa nini? Ni chanzo kizuri kiko ndani ya, kama unaelewa sema amen. Sasa hiki ndio kinaweza kufanyika tena kwa adui, kwa sababu mtu anatamani kuzaa, tunatamani haya, ile inapelekea moyo, adui anapata nafasi kupitia hapo shetani naye anaanza kukusemesha. Hivi ushawahi kujiuliza kitu gani kilichosababisha shetani, kwa mfano Adamu akamwambia usile, kwa maana ukila utakuwa kama Mungu, utajua mema na mabaya. Maana yake aliondoka. Alipoondoka, maana yake moyo ndio ulianza kusema ndani, moyo ndio ulianza kuzungumza ndani. Maana yake sio kwamba alipoambiwa akala pale pale, maana yake na yeye ilibidi ajioji kwenye moyo, hivi kweli nitakuwa kama Mungu? Hivi nitajua mema? Hivi nitajua mabaya? Maana yake akaanza kusikia sauti inazungumza na nini? Na moyo. Kwa kadhalika moyo ndio unafanyika adui namba moja ndani ya mtu kupitia kile kile chanzo kilichoko ndani yako. Moyo. Jamani, sasa mimi natamani kula chipsi, natamani kula kuku, natamani mbuzi. Sasa nafanyaje? Ngoja nitumie njia nyepesi. Pale pale unakubali, unakuwa umetoa nafasi kwa shetani, umetoa nafasi kwa moyo. Hebu soma Biblia Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Adui namba moja ni nani? Ni moyo wa mtu. Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje?
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa Kaini.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto
Ndiyo, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Ikawaje?
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ehe,
Habili alikuwa mtoto na Kaini alikuwa mkulima.
ndiyo.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kawa hatimaye akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake zilizonona.
Ehe, zilizonona,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali
akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana,
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini, akamwambiaje?
kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali,
Kama ukitenda vyema hutapata nini?
bali usipotenda vyema
Kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea wapi?
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani,
Mlangoni, nayo inakutamani,
walakini yapasa uishinde.
walakini unapasa uishinde. Sasa angalia mahali hapa, kumbe Kaini tayari moyo wake, moyo alianza kuwaza vibaya kwenye moyo. Kwa hiyo ndio maana Mungu anamwalati, Mungu anampa mapema onyo, anamwambia angalia kuna kitu, angalia dhambi.
Usipotenda vyema utapata kibali. Angalia dhambi inakuletea wapi? Mlangoni, lakini unapasa ushinde. Kumbe adui wa kwanza wa mtu ni moyo, kupitia nini? Kile kile chanzo ambacho Mungu amekuwekea ndani, kile kile chanzo kilichoko ndani yako. Kwa kula vizuri, kuvaa vizuri sio dhambi, kwa sababu kula na kunywa ni karama ya Bwana. Haya, ya Isaka mwenyewe akatamani kula chakula kizuri, lakini kupitia ile ile ikabidi nenda sasa, anamwagiza mtoto wake kaniletee nile. Yesu mwenyewe kuna mahali alitamani chakula, alisikia njaa. Sawa eh? Ehe. Sasa lakini tukupitia huo huo moyo ndio unaweza ukafanyika adui kwenye hivyo hivyo vitu. Nataka mafanikio, mtu anaamua kwenda kuiba, mtu anaamua kufanya hivi, nataka kula chakula kizuri, anaamua kujiuza, lengo apewe nini? Chipsi. Kwa nini? Pale shetani ndio unakuwa umeruhusu, umefungua mlango. Nataka kula vizuri, mtu anaamua kuyarahisisha maisha eh? Anaamua kutumia mwili wake kwenda kujiuza. Kwa nini? Anatamani kula vizuri. Anaamua mwingine kwenda kuiba. Natamani kula vizuri. Mwanzo 5:1, Mwanzo 5:1 mpaka 2. Namna gani nafsi inafanyika adui? Nafsi yako hiyo hiyo. Soma. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipomuumba mtu
Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa
kwa sura ya Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba akawabariki,
mwanaume na mwanamke, aliwaumba akawabariki,
akawaita jina lao Adamu.
akawaita jina lao Adamu.
Adamu Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake,
Ndiyo. Akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
kwa mfano wake. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa mwana mwanaume na mwanamke. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 200.
Umeona, kwa kuzaana ni mpango wa Mungu, lakini sasa sio kuzaana ovyo ovyo kama mbuzi. Kesho na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu, au kesho kutwa na mwanamke huyu, kesho kutwa na mwanamke huyu. Maana yake pale nafsi yako umekuwa kwa kazi ya shetani. Mapepo yanatia nguvu yale mawazo, yanatia nguvu yale mawazo yako ulionayo ndani, unakuwa umefungua mlango. Ukitoka pale unaanza kupigana na mapepo. Lakini Mungu akamuonya Kaini mapema, angalia dhambi inakuletea mlangoni, lakini unapasa uishinde. Kumbe nafsi ya mtu ndio adui wa mtu wa kwanza, namba moja. Lakini watu wengi wanajuaje? Shetani, mapepo, wengine uchawi, wengine ndugu kwa ndugu. Wakifika kanisani ndio hivyo kuogopana. Mtu mmoja nikakutana naye, yeye anagombana na mama yake kisa uchawi, na watu wanasikiliza mapepo. Mapepo yanasema ndio neno la Mungu natimia, Timotheo 4:1, kwamba Roho anena waziwazi nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa nini? Kwa sababu wanasikiliza mapepo. Fulani ni mchawi, fulani ndio kaniloga, hataki asome. Kumbe wewe mwenyewe ungetenda vyema, shetani angeingia kwako. Kwa jitazame wewe mwenyewe. Uchawi upo. Kwa nini wasiloge mwingine, waloge wewe? Amen. Haya, Wakorinto. Kwa hiyo kuzaa, kuolewa ni vizuri kabisa, kuoa ni vizuri kabisa, ni Mungu na nini, hicho ni chanzo. Yaani automatically tuwe mwenyewe. Kuna wakati ukifika wewe mwenyewe unatamani. Yaani kuna mtu mwingine anaumwa kwa sababu unaweza ukaumwa au sio kuumwa tu, hata kufa. Unapofika umri wa kuolewa au wa kuoa, halafu Kwa sababu ni chanzo kizuri. Mtu mmoja akaparalyze akafa. Kwa nini? Kwa sababu ni chanzo kizuri Mungu kakiweka. Sawa Mr. Nikas?
Chanzo cha kufa.
Eh?
Chanzo cha kufa.
Yaani kwamba wewe sasa hivi una feeling, unasikia natamani na mimi kuoa. Sasa ifike hatua ile ushindwe au mtu akuzuie. Nini maana yake? Utaharibika kisaikolojia, kimwili, kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni chanzo kizuri, sio dhambi, ni chanzo kizuri ambacho Mungu kakiweka. Kuna wakati utafika na mimi natamani kuwa na mtoto. Sasa kwa sababu natamani, utaamua tu kwenda kuzaazaa tu. Kwa sababu natamani nikazae, unaamua kuzaa tu. Hapana. Maana yake pale unakuwa umeruhusu shetani, umeruhusu. Haya, tunatoka huko. Ndani ya mwili wa mtu kuna usingizi uliowekwa na Mungu. Ndani ya mwili wa mtu kuna usingizi uliowekwa. Hiki ni chanzo kizuri. Usingizi ni chanzo kizuri. Kwa hiki chanzo pia kinaweza kikafanyika kuwa adui wa maisha yako. Hebu soma katika kile kitabu Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21. Ndani ya mwili wa mtu kuna usingizi uliowekwa na Mungu. Soma aliyefika.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akautwaa ubavu
Kisha akautwaa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake. Halafu ikawaje?
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya
Na ule ubavu aliotoa Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu.
Adamu akasema,
Ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama zangu, ataitwa nani? Hebu jiulize, alikuwa amelala usingizi, lakini anatoka kwenye usingizi halafu akajua yaliyoendelea. Maana yake mtu huwa halali, kinacholala ni mwili. Tunaelewana? Ndio maana unaweza ukalala usingizi halafu ukaanza kuona mtu ameingia ndani, ukaanza kuona. Kwa nini? Maana yake mtu halali, kinacholala ni mwili. Hasa huu mwili usingizi, maana usingizi ni chanzo, ni kizuri kabisa kwa hiyo kulala. Ndio maana automatically ikifika tu muda unaona usingizi huo umekupitia. Kwa nini? Kwa sababu ni chanzo kizuri. Kwa hiyo sio dhambi kulala. Kwa hiyo ikifika mahali muda unaona kabisa, ukijilazimisha kwamba nataka nisilale, unakaza macho, utaona na wewe usingizi unakulazimisha. Halafu ukiendelea kukaza macho zaidi, matokeo yake kichwa kinakuuma. Haya, mtu asipolala kitaalamu, maana yake mimi silali, kwa pale tayari unakuwa na tatizo, wewe sio mtu. Kwa hiyo kumbe usingizi ni chanzo. Mtu tangu msingi kuwekwa dunia, Mungu akamwekea mtu usingizi. Kwa ikifika automatically tu umelala, lakini huo huo usingizi unaweza ukafanyika kuwa adui ndani ya nafsi yako. Hebu soma Yohana 1:5. Yohana 1:5.
Yohana 1:5. Na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndiyo.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Ndiyo.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Unaweza kuona sasa. Sasa usingizi pia unaweza ukafanyika adui kwenye maisha yako. Ni chanzo kizuri. Kwa hapo kwa nuru, nuru maana yake mwanga. Mungu wakati anaumba aliumba giza, akaumba na nuru, vyote aliviumba. Sasa usingizi pia unaweza kufanyika adui. Neno la Mungu linasema kwamba nilipopita kwenye nyumba ya mtu mvivu nikakutana na majani na viwawi. Viwawi maana yake majani fulani ambayo huwa yanashika kwenye nguo.
Kwenye nyumba ya mtu mvivu. Ndipo nikagundua ya kwamba aha, bado kulala kidogo, kuvuta shuka kidogo. Maana yake usingizi unaweza ukafanyika adui. Haya, mtu amelala muda wa kazi, mtu analala. Haya mambo yanapoharibika, anasingiziwa nani? Shetani. Yanasingiziwa mapepo. Huyo huyo anayesingizia mapepo mvivu. Anaanza kusema mizimu ya kina nani? Ya kina bibi. Unakuta bibi alikuwa ni mpambanaji, mkomaji, yeye ni kulala, si ndio? Alafu unakuja unaanza kupiga mapepo au unapiga wachawi wa nyumbani kwenu. Kumbe wakati mwingine hata yule mchawi halogi hata wewe, hakulogi wewe, analoga wengine, ila tu unakuta yule mtu ni mvivu. Kwa usingizi pia unaweza kufanyika adui. Ni chanzo kizuri ambacho Mungu kakiweka, ndiyo tunatakiwa tulale. Sasa unalala, ndio maana huyo huyo tena, maanake mtu unataka kwamba jambo lako liende, unakuta mtu halali, ana muda wa kulala na masaa yake. Huyo huyo wa kwanza kuamka anachelewa kulala, halafu anawahi kuamka. Lakini mwingine anawahi kulala halafu anachelewa kulala. Anachelewa, anawahi kulala halafu anachelewa kuamka. Halafu ukitoka mahali hapo unaanza kupiga mapepo, majini. Kumbe usingizi ni chanzo kizuri kwako. Kumbe ninapaswa nilale. Sasa nalala muda gani? Naamka muda gani? Na jambo gani mbele yangu? Nina ratiba ya kusoma neno leo. Kwa hiyo nitaamka muda fulani usiku nitasoma neno, halafu baadaye nitaomba. Lakini huyo huyo analala, analala, anawahi kulala, halafu akilala.